Habari, karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kusuka YEBOYEBO ambayo itakuwa imechongeka zaidi. Najua watu wengi tunasuka lakini either nywele haichongeki vizuri. Jina langu ni Farida Othman. Hakikisha umesubscribe YouTube channel hii, kisha tuende moja kwa moja katika darasa letu hili la siku hii ya leo. Hii ni before, hatujaanza kabisa kumsuka mteja wetu. Okay, tutakata tu partition ambayo itakuwa ni kati kwa kati kama hivi ambavyo utaona. Okay, samahani kidogo, nahisi kama kuna kelele kelele lakini it's okay. So, tutakachofanya tutakata mstari ambao utakuwa ni mwembamba kabisa, kwa sababu kumbuka nywele ambayo tunaisuka ni nywele ambayo inahitajika ichongeke zaidi. Kwa hiyo unapohitaji nywele ichongeke means kwamba tutatumia nywele ambayo itakuwa ni nyembamba. Za nyuma tutazibana kama hivi. Kisha tutaanza kusuka kwa kutumia rasta ambayo ni ndogo sana. Cha kuzingatia, nywele yako ishike yote. Kadri tunavyoendelea ndivyo ambavyo tutaongeza rasta, okay? Hakikisha unaongeza rasta ambayo itakuwa ni kidogo ili nywele yako ichongeke vizuri zaidi. Nywele unapoishika ishike vilivyo, yani nywele ishike ipasavyo, ibane nywele vizuri, kisha tutaendelea sasa kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Okay? So inategemea nywele yako unataka ichongeke vipi. Kama utahitaji nywele nyembamba zaidi, utaendelea kutembea, hakutokuwa kuna ulazima wewe kuongezea rasta. Kwa utaendelea kutembea tembea tembea mpaka pale ambapo utahitaji kuongezea rasta, au unaweza pia ukaongezea tena rasta kama utahitaji nywele yako iwe ni nene au iongezeke ukubwa kidogo. Okay, kwa hiyo tutasuka kwa sababu tunahitaji kusuka Kilimanjaro. Okay, sehemu ambapo kuna nywele nyingi ni vyema ukaongezea rasta kama ambavyo sisi tunafanya kwa siku hii ya leo. Okay, as you can see. Hii ni YEBOYEBO, tutasuka style ambayo ni ya Kilimanjaro. Kama nywele inaingilia basi make sure unaitoa ili nywele yako isiingiliane ingiliane ovyo. Rasta nayotumia ni Glamo Zanzi kutoka Darling Tanzania. Okay, unaweza ukatumia Glamo Zanzi au ukatumia Superstar au ukatumia I think Sensation Braids pia zinakuwa it's okay, ni nzuri. So bwana, nitaendelea kusuka nywele yangu, utaongezea mpaka pale ambapo utahisi nywele yako imetoshea. Baada ya hapo utakwenda kuisuka tu, kuimalizia upande wa juu. Usiongeze rasta nyingi sana wala usiweke rasta chache sana. Kwa hiyo inabidi ujifunze kubalance, okay? Kwa hiyo itabidi ujifunze kubalance nywele yako vizuri. Sawa sawa. Okay, huu ni mstari wa kwanza. Tutakwenda kusuka mstari wa pili kama huu ambavyo unaona. Pindi sasa naenda kusuka mstari wangu wa pili, naomba nikwambie jambo moja kwa wewe ambaye ni mgeni au kwa wewe ambaye ni mwanafunzi kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. Tumekuwa tukiwafundisha nywele nyingi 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 sana, lakini pia naomba nikwambie pia bado tunawakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi. Karibuni sana katika chuo chetu. Si tunafundisha, yes, na tunaposema tunafundisha basi huwa tunamaanisha. Unapokuja kusoma kwetu utapata vitu vya tofauti, lakini unapokuja kusoma katika chuo chetu kujua ni lazima. Naomba nikwambie kwamba angalia tu unasoma online, na tumekuwa tukiwafundisha online kwa miaka mingi sana. Wengi mmefungua saluni kupitia mafunzo haya haya ya online, lakini wengi mmefungua shule kupitia mafunzo haya haya ya online, lakini wengi mmeweza kuajiri na kujiajiri na kuajiri watu wengine. Kwa hiyo tunakukaribisheni mje mjifunze. Karibuni mje mtumie fursa hii ya urembo. Sisi kwetu urembo ni ajira, lakini pia urembo ni fursa. Unapokuja kusoma kwetu kujua ni lazima. Kama unatoka mikoani, hosteli zipo, karibuni sana. Hosteli zetu ni 100,000 kwa mwezi. Kwa wewe ambao utatamani kusoma kozi ya kusuka tu na makeup, ada yake ni shilingi 300,000 kwa miezi mitatu. Kwa wewe ambaye utatamani kusoma kozi nzima ya saluni, ada yake ni shilingi 600,000 kwa muda miezi 4. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanafunzi wetu. So, kama pia hujatufollow Instagram, tunatumia Farida Makeup Artist. Kuhakikisha unatembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman, TikTok ni Farida Othman 01.
Kwenye skrini ni namba ya simu ambayo wewe unaweza ukawasiliana na sisi. Njoo pia tukuunge kwenye group letu la WhatsApp ili upate kujifunza mambo mengine mazuri zaidi. So, nitarudi darasani tena. Narudi kukufundisha. Kumbuka nilisuka mstari wa kwanza, nikakueleza mawili matatu, nitakwenda kurudia mstari mwingine kwa wewe ambao utakuwa unawalakini au kwa wewe ambao utahisi kuna kitu kina miss. Okay? Una swali niandikie kwenye comment. Ninatumia muda mrefu, ninatumia masaa mengi kukuelekeza wewe. Hivyo basi ni jukumu lako kusoma, kuuliza. Yes. Japo najua kuna watu wengine mnaangalia, lakini hata kule kuuliza tu unakuta mtu yupo kimya. Unapouliza kitu ndipo itakufanya wewe ujue. Yaani kuangalia tu haikufanyi wewe ujue, au kuangalia tu haitoshi kwamba usema umeshafahamu. Okay? Naomba nikwambie, unapoongezea rasta jitahidi kuibana nywele yako vizuri. Yaani ibane nywele ipasavyo. Okay? Kwa tunaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona, ibane nywele vizuri vizuri vizuri. Sawa sawa. Taongeza bana nywele kisha endelea kuisuka nywele yako. Yeah, mimi nakwambia ukiweza kusuka YEBOYEBO. YEBOYEBO haishi fashion. YEBOYEBO yani haitoka itoke kwenye fashion. Kwa hiyo jitahidi kufanya mazoezi mara kwa mara, jitahidi kusuka mara kwa mara. Okay? Haya. Tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Ni taanza sana rasta kidogo kwenye mstari mwingine, utaongeza rasta, utaendelea kusuka. Jitahidi kubana nywele yako vizuri, na kama haujui kabisa kushika YEBOYEBO basi jitahidi kusuka mbinjuo. Ukijua kusuka mbinjuo mzuri na YEBOYEBO yako itakuwa ni nzuri sana. Okay? Ndicho kitu ambacho napenda nikwambie kwa siku ya leo. Ukisuka mbinjuo mzuri basi hata YEBOYEBO yako itakuwa ni nzuri. Endelea kusuka nywele yako, baada hapo utaenda kuongezea sasa rasta. Usitembee umbali ambao utakuwa ni mrefu mno, lakini pia usitembee umbali ambao utakuwa ni mfupi sana. Kwa kama unataka nywele yako ichongeke zaidi, jitahidi sana rasta usijaze. Kama nywele yako ni nyembamba, usijaze rasta nyingi. Utaongezea rasta kisha utabana na kusuka. Utasuka mara ya kwanza, ya pili, and then utaongezea tena, and then utasuka. Okay? Kama kuna swali, kuna chochote basi niandikie kwenye komenti hapo chini, nitakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Naomba usichoke kwa kuangalia video, kwa sababu ni bora nikakuonyesha video ambayo itakuwa ni ndefu lakini ina vitu vingi ndani yake kuliko nikakuonyesha video fupi alafu ina vitu vichache. Angalia video hii, mstari wa kwanza unaweza kuwa hujaelewa. Sorry kwa kelele, mtoto analia, okay? But it's okay, it's okay. Kwa hiyo jitahidi kwamba bora nikuonyeshe video ndefu lakini ujifunze kitu. Kama ambavyo unajua, YEBOYEBO huwezi ukasuka ndani ya dakika 5 eti ukawa umemaliza. Nimejitahidi almost dakika 15. Nimetumia muda mrefu, lakini pia nimetumia muda mrefu kuelekeza wewe. Kwa hiyo jitahidi, chukua muda wako, jifunze. Yaani usisome juu juu tu ukahisi kwamba umeelewa. Hapana, unaweza ukawa hujaelewa mstari wa kwanza, tukarudi mstari wa pili, ukajifunza tena mstari wa tatu, mpaka pale ambapo tunaenda kumalizia ukawa umepata chochote kitu. Usirizike kwa kitu kidogo. Okay? Sawa? Naomba tuendelee kuongezea rasta na kuibana nywele yetu. Jitahidi rasta za mbele ziwe ni nyembamba sana, sababu mistari tunayoikata ni midogo midogo. Shika nywele ya mteja yote. Unapotembea basi hakikisha unatembea huku unashika nywele zote. Hakikisha hauibii nywele ya mteja, yaani nywele ya mstari mwingine kisha uibii. Cha kufanya nywele zako zibane vizuri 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 kabisa. Okay, so tuendelea kuisuka nywele yetu as you can see. Tutatembea, baadaye tena tutakuja kuongezea rasta. Okay, hakikisha nywele yako umeipaka mafuta vizuri, then utaongezea rasta, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, utakwenda tena kuongezea rasta, utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili. Kama itakuwa haijatosha, utaongezea tena rasta, utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili. Lakini kama itakuwa imetosha, basi itakuwa ni wewe sasa Kutembea. Kama haijatoshea pia utaongezea rasta. Kuna swali, kuna chochote, niandikie kwenye comment hapo chini. Kwa baada ya kusuka hivyo sasa nitakachokifanya hapa mimi nitakwenda kuonyesha ule ambao sasa utakwenda kuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Baada ya kusuka muda mrefu, huu hapa ambao nitakuonyesha ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Kwa wale ambao tu ni wateja, karibuni sana, tunasuka nywele aina zote, tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Lakini kwa wewe ambaye ni mwanafunzi, karibu sana. Usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Asante na endelea kujifunza nasi.